Rika zote, ilikuwa nature yake. Lakini mimi nimefanya naye kazi tangu miaka ya 80. Aliingia, kama wengi wanakumbuka, aliingia bungeni kupitia tiketi ya vijana, na ndio kazi kubwa aliyoifanya ambayo ilimnyanyua sana akafahamika alipotoka AIC pale, ni ya kufanya uchunguzi wa mikataba ya kutafuta madini ya dhahabu ya kampuni ya DTT. Aliandika ripoti nzuri ya kamati teule ya bunge, ikawasilishwa bungeni na mapendekezo mazuri ambayo ndio alipelekea serikali kufuta leseni, baadhi ya leseni za kampuni hiyo. Na baadaye ya pale sasa akateuliwa kuwa waziri baada ya uchaguzi mkuu wa 90. Mimi nikiwa ofisi ya mwanasheria mkuu, yeye ndiye alikuwa anasimamia docket ya sheria kwa niaba ya waziri mkuu Mzee Malecela. Kwa hiyo tumefanya naye kipindi chote hicho mpaka Mzee Malecela ameachwa waziri mkuu 94. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu wa 95. Mengine ni historia, lakini nimekuwa naye katika wizara mbalimbali nikiwa mwanasheria mkuu wa serikali, lakini baadaye nikaja kuwa waziri wa masuala ya Afrika Mashariki, yeye kama waziri mkuu, na baadaye nikawa waziri wa miundombinu mpaka na mimi nilipokuja kupata ajali yangu ya kisiasa. Lakini Edward ndio huyo mtu wa watu,
Tukiachia mbali uchapakazi wake na historia yake nzuri kwenye masuala ya kazi, binafsi Lowassa ukikaa naye nje ya kazi alikuwa ni mtu aina gani?
mtu mkarimu na kueleza. Yeye anapenda watu wote waendelee. Edward alikuwa ni mtu ambaye hapendi mtu anayesema mnyonge, umaskini, hataki hiyo lugha. Na atakwambia tafadhali nenda huko. Chapa kazi, msingi ndio huu. Kama uwezi tusipotezeane muda hapa. Sasa wengi walimchukia sana wakasema huyu, oh, ona anaona yeye anapenda matajiri tu. No, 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 no. Amesaidia vijana wengi sana kama wazo, na wengine aliwasaidia hata mitaji midogo midogo hii. Mimi najua kwake, nilienda Monduli, alianzisha mfuko wa kusaidia vijana kwa upande wa kina mama na kwa vijana. Mimi nakumbuka sana na mimi hiyo concept ya kuanzisha kama visakos hivi ndio nilianza nijifunza kutoka kwake. Monduli ilifanya kazi vizuri sana na wataalamu waliokuwa nao. Ndio huyo ndio Edward.
Wafanye nini kumwenzi?
Kumwenzi Edward ana mengi, lakini kitu cha kwanza Edward, ule uzalendo wake, kupenda nchi yake, kupenda maendeleo, kupenda kunyanyua na wengine. Ukifanikiwa wewe, kama unaweza kuwashika mkono wawili watatu na wenyewe wakatoboa, kama unavyosema siku hizi nyinyi vijana, ndio hivyo maisha. Amepumzika, si tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.